Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩ okuo wega na Mwathani. Nyambe njoe kamweke gaka. I welcome all of you in this venue. Njĩtagwo Reverend Father Daniel Githae, Parish Priest wa Gatanga Miceni gũkũ tũrĩ. Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime na arathime gĩikaro gĩkĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Tuikare thĩ.
Ni lazima ukae smart. Yes, ni lazima ukae nini? Ukae smart, usikae kama hiyo. Wacha waseme uko na sponye. Wacha waseme uko na sponsor. Wacha waseme uko na investor. But dress well. And when you walk, you don't walk like a widow. You walk like a prince, a queen. Kwa sababu sponsor wako, sponye wako ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ana kila kitu.
Kitu moja ama mbili. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ marĩa mũgeragĩra mũno nĩ maũndũ ta rĩu ma mĩgũnda, kana toguo Lydia aririe auga atĩ rĩmwe nĩ ũgakora nĩ ũingatirwo, interference from in-laws. Mau nĩ maũndũ mũgeragĩra. Ĩni nĩ njũĩ na maũndũ mau, especially everywhere in the country, ti o gũkũ Murang'a tu, maũndũ mau nĩ makoretwo kuo, na tondũ macira ma andũ matihanaine, cira waku na wa ũcio ũngĩ ndũhanaine. Ũguo ona ingĩgeria kũmũhe general advice no ĩremwo nĩ kũmũteithia inyuothe. No ũndũ ũrĩa ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ watigirwo nĩ mũthuri na mũgĩtiga kamũgũnda hau. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ watho wĩho na watho nĩ ũmũrorete, atĩ ta rĩu mũgũnda ũcio okorwo nĩ watigirwo na nĩguo ũrĩmaga rĩ, you are the first one who is supposed to inherit.
Na ithuĩ twoka nĩgetha tũmũhe ũhoro wa NGAAF. O toguo mwerwo ti ngabu, nĩ National Government Affirmative Action Fund. Nĩ wega ndĩmũtarĩrie nĩkĩ kĩu, tondũ mwahota gwĩciria nĩ gĩtũkĩ. Kĩu nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩaheirwo atumia mathiĩ mbunge arĩa tugaga women, arĩa twĩtaga women rep. Na ũmwe nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege, maitũ wa kaunti. Nĩ tuomĩrwo gũkũ Mũrang'a kĩgĩna kĩrĩa maheirwo ta ũrĩa kwĩna CDF. Nĩ tũtaragĩria andũ tũkamera githĩ mũtiũĩ CDF? Ĩĩ, ĩno nĩyo CDF ya maitũ. Koguo rĩrĩa aheirwo mahetwo kĩgĩna kĩu nĩ mbia cia thirikari na ci mũtaratara. Yuthi, andũ arĩa mena mawathe na atumia. No tũkiuga atumia ona athuri me hau, o ta ũrĩa tugaga UWESO nĩ gwĩkagĩrwo 30% kana he igana atumia arũme 30 no makorwo. Kĩrĩa matekaga no kũnyita wabici. Na tondũ nĩ mũĩ no mũhaka mũmenye njĩra ĩrĩa mũngĩgera nĩgetha mũcione rĩ. Mbere njuge nĩ ikundi iria registered. Githĩ mũtiamwĩtĩra ũhoro wa kũ-register gĩkundi? Rekei ndĩmwĩre thirikari ĩkũmenyaga, ĩmenyaga gĩkundi kĩa register. Mũgathiĩ gwa social, mũkaregister nĩgetha mũkamenyekana.
Ũhotani gũkĩmakũra kũmainĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩigakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba. We gũkorwo tũkũrĩirwo kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Mũheani, mũtugani,
Madam Jebii Kilimo, our CAS, Ministry of Public Service and Gender. She is our CAS, Ministry of Public Service and Gender. We honor you and we are so humbled to have you this afternoon. The Office of the Woman Representative, Murang'a County, we appreciate Maito in her absentia and we feel her presence.
All protocols observed. On behalf of our Maito, yes, of course she's online. So I recognize you, I salute you, our Maito, Mheshimiwa Sabina Chege. Then our host, Diana, and all other people who are planning, of course, the commissioner from WEF, all protocols observed na Mheshimiwa upcoming politician hapa, MCA, yes, na wageni wetu wa heshima wa mama, hamjambo. Ni furaha yangu kukuja mbele yenu leo kwa hii siku kuu ya kukumbuka wajane duniani mzima, haswa katika nchi yetu hapa Kenya. Nikisimama mbele yenu, nasimama sababu mimi nimetumwa. Nimetumwa na waziri wangu Professor Margaret Kobia. Na hii kazi niko naye nimepatiwa na rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa policy hii kwa Kiingereza sasa wanasema policy, lakini kwa sisi hapa policy ni ile inakuchorea barabara ile utafuata ndio ufike. So wakasema mnataka sheria, tufike huko kwa sheria, lakini barabara ya kufuata mpaka huko ndio mtu akivunja hiyo sheria anaambiwa ni barabara gani hiyo umefuata. Na hiyo ni sawa na sisi kule wenye tunakimbia. Huwezi kukuwa umepatiwa lane ya 6 alafu unakata lane unakimbia ya 1, utakuwa disqualified. Unaona? So hiyo bill ambaye hiyo sheria tungependa kujua policy vile wajane watasaidika katika nchi yetu, kwa sababu hapa kuna mmoja wenu aliongea akasema mungependa kuwekwa katika ile Inua Jamii, lakini kwa sheria ama policy ya sheria ya Inua Jamii inasema kama we umekuwa shosho mwaka 70 ama 65 kuelekea juu ndio unawekwa kwa Inua Jamii. Lakini tukisema kwa wajane, kuna wengine wadogo kama ile sehemu mimi natoka, tuko naye pia wengi wadogo, na inakuwa sasa sheria itauliza kwa mbona unapatiwa hujafika hiyo mwaka. Kwa hivyo agizo yangu kwenu ni kusema ya kwamba nitaenda, tutashikana na Madam Diana tufuatilie hiyo policy imefika wapi, tukuwe na kongamano ili hiyo iwe ambaye katika sheria yetu inafanyika.
Sometimes government comes slowly when it wants to come big. Ũhoro ũcio no ũratindĩkwo. Twaikarire thĩ tũkĩrora bill na legislation nĩ iroya njĩra ndaihu. Thirikari ĩranjia gũthondeka policy na Dr. Jebii nĩ ekũ explain harĩa tũkinyĩte na policy. Tũtigĩtie o kũmwĩra kwĩna policy ya atumia a ndigwa. Rĩu nĩ ikinya rĩega thirikari ĩkinyũkĩtie, no tũmahũrĩre rũhĩ.
Koguo tũikarĩte haha na wĩ gũkũ Gatanga, mũtumia wa ndigwa e Lamu, ũrĩa ũngĩ e Pokot, thirikari nĩ ĩreciria mũtumia wa ndigwa. Nĩ tũranyita? He hĩndĩ tũtamenyekanaga, ĩtiguo? No ũmũthĩ ũyũ ĩ atumia a ndigwa matiũĩkaine nginya kũgĩa tu mũthenya witũ wa atumia a ndigwa gũkũngũĩrwo nĩ ũndũ wa bata.
Changamoto ya kwanza ni lishe bora. Sisi kama Spreadfood tuko na pila moja, tuko na kizingiti kimoja ambacho ni cha nutrition support, sababu tunaambiwa, sababu ile hali duni na hali ya kusukumwa kwa umaskini, sababu ati mtu ni mjane, unapata ana ile hali ya kupata lishe bora. Na kwa hivyo katika kikao hiki cha leo na kwa hiyo activity yote ambayo imeendelea hii wiki, tumesema ya kwamba tuli donate 11 tons of highly fortified food ya kupatianwa kwa wajane ili wawe na lishe bora. Si Mungu ni mkubwa? Na nitampatia Madam Vanessa dakika mbili peke yake. Huyu ni Mluhya lakini leo ataongea Kizungu yake yote. Amalize, aseme, aonyeshe na aseme ni nini ambayo ako nayo katika hiyo mkoba ili niweze kumaliza katika hali ya haraka. Mpigeni makofi akija.
Habari zenu, naitwa Vanessa na juu ya time nitaongea haraka haraka. Hapa kuna mfuko moja ndogo inaitwa tendamasi, lakini hata kama ni ndogo hivi inaweza lisha watu sita, hii moja. Nao kuipika, maji ya kawaida vikombe 8 kwa sufuria, unaacha ichemke. Ikishachemka unamwaga hii karatasi yote ndani, alafu unaweka moto chini. Baada ya dakika 5 unakoroga, kwa sababu hapa ndani kuna mchele, kuna soya, kuna fat, na soya huwa inashika sufuria. Sasa baada ya dakika 5 unakoroga, unakoroga. After 30 minutes, dakika 30, hii chakula iko tayari. Ni kwa wale wenye hauna kitu ingine, hauna mafuta, hauna chochote, uko tu na moto, maji na sufuria, si ndio? Kwa wale uko na mafuta, nyanya, kitunguu, hii chakula pia inaweza ikakarangwa, lakini bado ni maji vikombe 8, alafu unaweka ndani. Tumeelewana? Kuna uji. Sasa hii uji nayo it's meant to be energetic. Sana sana nimeona hapa kuna widows wenye ni wamama wazee. Hii uji inasaidia sana. Hii ni maji kikombe 4, unga kikombe 1. Unaweka kwa sufuria, unakoroga. Ikishashikana vizuri kama uji, unawekelea juu ya moto. Unaipea dakika 10 ukikoroga kama kawaida vile huwa tunapika uji, iko tayari baada ya dakika 10.
Pia nataka nishukuru kwa dhati kabisa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa ile matamshi ambaye MP wetu engineer alisema ya kwamba atatujengea kotini hapa nyuma ya hii kanisa tu, ndio kotini itakuwa pale. Na kwa sababu sisi tukisimama hapa tuko na hii mambo ya siku ya wajane leo na shida ambaye imekuwa legal nini, sasa inamaanisha hata sijui sasa ile transport ulisema utatupatia, twende kotini Madam MCA, pengine sasa utatununulianga soda tu tukingojea, because kotini italetwa hapa karibu, si unaona italetwa hapa kabisa. So unaona rais wetu anafikiria mambo yetu. Katika hii mwezi ikienda kukwisha hivi, atakuwa kule Ufaransa. Kuna kitu watu wa dunia wametangaza ya kusema usawa ya jinsia, equality. Na wakasema ni nini inazuia watu wasikue equal, wasifanane, wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo, na wanasema wale hawana uwezo hawatakiwi kuwachwa nyuma, no one to be left behind, we shall all go together. Sasa vile dunia walikutana, rais wetu ako katika mstari ya mbele na hawa watu wa Mexico, watu wa UK, watu wa France, Na Kenya. Yani kama hii ndume ile wanakutana vile tunajua watu ile walikutana kwa dunia, wengine wako nyuma, lakini the first Generation Equality Forum ile wameshikana. Rais wetu iko kwa meza na hawa akisema hata asitaki wa Kenya wabaki nyuma, saa zile dunia yote wanaongea usawa ya jinsia. Na usawa ya jinsia ni kuangalia wale wamebaki, wenye wamebakuliwa ama wako na shida wafutwe pia. Na hata inashikana na Biblia, sababu wanasema lazima usaidie wale wakuje. Huwezi kuwacha mtu nyuma, you pull those behind so that you work together. So mi najua katika France huko Paris mwisho wa hii mwezi rais wetu atakuwa pale, na mi najua report moja ila atapeana moja itakuwa ya kwamba siku ya wajane kule Murang'a, International Widows Day, my government was there, State Department of Gender kupitia Wizara ya Public Service walikuwa pale, na moja mbili iliongeleshwa pale, na ni furaha kwa sababu hamjawachwa nyuma. Ataongea akisema katiba yetu inakumbuka na imewekwa kwa dhati katika ndani ya katiba yetu ya kwamba pia mambo ya wale wako na shida, vulnerable, hiyo vulnerable sijui kwa Kiswahili itakuwaje, lakini yani ile watu wako na shida wasiwachwe nyuma. Na katika hiyo akienda akasema pia mambo ya ukeketaji, imagine untouchables, lakini rais wetu anaongea juu ya hiyo. Na nikisema hivyo, ninajua alitangaza akitangazia dunia mzima kusema mwaka wa 2022 hakutakuwa na ukeketaji hapa Kenya. Hata Madam Diana anakaa kwa hiyo meza wakichora ni hivi tutafanya ili mwaka wa 2022 hakutakuwa na mtu anakeketwa.
Gũtirĩ mũndũ wa bata ta mũtumia wa ndigwa. Ekarikarikagia ũguo atigwo, akarora rwere na rwere, onaga o mbere, agathiĩ mbere atongoretio nĩ atĩ nĩ mwathani wake, akarora ciana ciake, na nĩ ciana nini mũno cia mũtumia wa ndigwa itonaga gĩa kũrĩa na itathiaga thukuru na itehumbaga ta ciana cia arĩa angĩ, tondũ mũtumia nĩ kĩheo kĩmwe kĩnene mũno kuma kwa Ngai. Ekuona ciana eciragia o ũrĩa ingĩhũna na ũrĩa ingĩthoma. Koguo ndĩrĩ o ũmwe wao. Rĩu tũnyitanĩte na Dianah, Dianah nĩ athiaga agatũrehera ũhoro, agatwĩra kĩrĩa atumia marenda mũno, agatwĩra harĩa mahinyĩrĩirio mũno, tũgoka na product yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ address thĩna ũcio. Na rĩu nĩ tũnyitanĩte na Dianah tũkoiga nĩ tũgũka na ga product, ga product MC no mũhaka akorwo nĩ karĩ rĩtwa, no nĩ kawatho kangĩteithia atumia. Tũkoiga nĩ tũgũka na ka product gegũkorwo gakĩ benefit atumia a ndigwa specifically. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga nĩ gũteithia atumia othe, no.
No nĩ tuonete mũtumia wa ndigwa rĩ, he maũndũ very specific mamũhutagia. Kũnyarirwo nĩ andũ a mũthuri, kũnyarirwo rĩmwe nginya nĩ atumia arĩa angĩ matendaga akorwo nao tondũ ahota kũmatunya mũthuri, kũnyarirwo nĩ mũndũ wothe. Nĩguo? Ĩni, ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũmanyariraga tondũ nĩ tũkuga atĩ matigũka harĩa tũrĩ tondũ twĩna athuri mahota kuoya. Manyariragwo nĩ andũ othe, nĩma? Nĩma? Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũroka na ga product tũkoiga twĩ mbeca tũrĩigaga kiwango igũkorwo ikĩheo mũtumia wa ndigwa tu. Either nĩ arĩ ngurubu ĩrĩa akoragwo esa chama na nĩ mũhoyaga tũige kĩndũ kĩmwe kĩa mũtumia wa ndigwa na tũhote gũkorwo atĩ nĩ tũrĩmũheaga mbeca icio, mũgeteithia na kũgeria gwĩka ũrĩa ũngĩ wothe mũngĩka nĩguo mũhũnie ciana cianyu na mũmahumbe na mũmatware thukuru.
Na serikali iko nyuma yenu. Serikali hapa ambapo mnaona kuna Uwezo Fund, kuna Youth Fund, kuna bursaries. Jamani, watoto watakosa kusoma? Serikali iko nyuma yenu na ita make sure kwamba wakina mama, watoto wote wameshughulikiwa. Tumekubaliana mpaka hapo?